Jina naitwa Gabriel William Okama.
Kuelekea maadhimisho ya vijana kitaifa.
Vijana wapo wengi mtaani, kuna wengine wana vipaji lakini hawana wawezeshaji.
Lifestyle ya maisha yetu inapelekea sana vijana vipaji vyao vinaishia njiani, yani haviendelezwi. Kwa unaweza kukuta kijana akiwa mtoto mdogo, muda akiwa kuanzia darasa la primary, unakuta vijana wengi wana vipaji vikubwa tu vya kucheza mpira, vya kuimba, vya kuchora, lakini haviendelezwi.
Katika maisha asije akakata tamaa. Amini kila kitu kinawezekana. Angali kijana yoyote mwenye talent au talanta mbalimbali anaweza akasucceed katika maisha yake.
Niwasihi serikali watusaidie katika vipaji zetu mbalimbali. Mimi napenda mziki, natamani niwe msanii mkubwa Tanzania, lakini sina kipato cha kunifanya mimi niwe msanii sababu sina hela ya kwenda studio.
Serikali yetu ingejaribu kuangalia nayo vijana. Kuna wengine wana vipaji wanaweza wakavitumia, lakini wengine hawataki. Lakini kuna mwingine anatamani kufanya lakini hajapata yule mtu wa kufanya wa kumsupport. Labda mimi najua kusuka, labda sijapata mtu wa kunipa labda hela mtaji, au najua kutengeneza kitu fulani hajapata mtu wa kumsaidia.
Lakini kuna mtu mwingine ana uwezo mkubwa wa kufanyia kitu kazi, lakini hana mawazo kama uliokuwa nayo. Kwa unaweza ukatoa mawazo yako ukamshirikisha mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya kitu zaidi yako wewe hapo. Sababu unaweza ukawa na idea, unaweza ukawa unajua idea, labda unaweza ukawa unajua kuandika mziki lakini kuimba hujui. Sawa. Unaweza ukaandika mziki ukamtafuta mtu ambaye anajua kuimba ukampa akaimba.
Kwa hiyo kwa maoni yetu siku ya vijana, at least muangalie na vijana ambaye hatuna kazi, hatuna uwezo mtu wa kutusaidia. Ndio maana tutakuwa tutapunguza hata ile nini vibaka, na vibaka wengine wa vijana, hamna kibaka mzee.
Sababu biashara nyingi zinahamia mtandaoni, kila kitu sasa hivi kipo mtandaoni. Yaani kama unachora utaonyesha mtandaoni vitu vyako, kama unaimba ni mtandaoni, kama ni biashara sasa hivi yote ni mtandaoni imehamia.